Kwamba asubuhi leo tumeweza kupita kwenye ziara hii fupi ya kikazi zaidi kwa madhumuni ya moja, kukagua miti ambayo imepandwa na viongozi wetu wa kitaifa katika siku ya uzinduzi wa sera ya taifa ya mazingira ya mwaka 2021. Na kama tunakumbuka vizuri, Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango kwa pamoja na Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa pamoja na mawaziri wengine wa kilimo, wa elimu na kadhalika tulikuwa nao, tulianzisha mwendo huu wa kuhifadhi barabara zetu kwa kupanda miti kama sehemu ya uzinduzi wa sera. Na barabara hii ya St. Peter Claver kuja chuo kikuu cha UDOM ilipandwa miti na viongozi hawa kwa angalau kilomita kama 10 hivi. Tulipanda kwenye eneo la katikati ya barabara, wanaita median wataalamu, lakini pia maeneo ya pembezoni mwa barabara zote mbili zinazotoka na kuingia kwenye katikati ya mji. Na nafurahi kwamba kwanza miti almost yote ambayo tumeikagua tumeikuta ikiendelea vizuri na inaonekana sasa imeanza kushika na kuimarika. Kwa hiyo tunapata faraja kwamba itaendelea vizuri. Lakini pili, nimefarijika kuona kwamba mkakati ambao tulikuwa tumeuweka wa usimamizi na uhifadhi wa miti hii unasimamiwa. Tunaona haya ni mambo makubwa na mafanikio ya awali, lakini bado tuna kazi kubwa na ndefu ya kufanya kwa kipindi kinachokuja, hususan kipindi cha kiangazi kikiingia. Dodoma hii ni ya kwetu, Dodoma hii ni makao makuu ya nchi, Dodoma inapokea wageni wengi sana. Kijanisha Dodoma sahihi kabisa, tuunge mkono, lakini sisi tunakwenda kwenye level ya pili ambayo pia nafikiri ni muhimu, ni kuongeza mandhari na kuimarisha mandhari ya jiji letu la Dodoma. Tunataka Dodoma iwe ni jiji la mvuto.
Kwa upande wa halmashauri ya jiji, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tulichokifanya, adui mkubwa wa miti ya Dodoma ni wanyama. Wanyama wanaovuruga kwa maana ya makundi ya mifugo. Tulitoa maelekezo, lakini tukaenda physically kwenye vikao vya ODC vya Iyumbu pamoja na Ihumwa. Tukakaa na wakulima kutoa tahadhari ya kuhakikisha kwamba wanaitunza mifugo yao na isizurure ovyo, hasa kwenye maeneo ambayo tumeshapanda miti.
Tumepanda huko vile vile kwa kilomita 10. Kwa hiyo upandaji huu ulifanyika kama tunavyoona, na sasa hivi tuko katika kipindi cha utunzaji wa hii miti. Kama utaona tayari usafi unafanyika, na sasa hivi tuna programu ya kupiga madawa kwa sababu tumeanza kuona dalili ya wadudu na vigonjwa vidogo vidogo. Kwa hiyo utunzaji sasa hivi ndio unaendelea hadi hapo miti hii itakapokuwa imefikia hatua ya juu.
Mheshimiwa DC, TANROADS tumepewa jukumu la kutunza hii miti na kama unavyoona tuna mkandarasi ambaye anafanya yuko responsible kwa ajili ya kufyeka eneo la barabara, lakini pia tuna vijana ambao wao ni watakuwa kwa ajili ya kuiangalia hii miti na kuilimia, kwa maana kutengeneza visahani. Kama unavyoona wanaoendelea pale ni zoezi ambalo tumeshatengeneza mpango wake. Tutakuwa na vijana ambao watakuwepo pia kwa pamoja na kulimia, watakuwa wanaangalia pia usalama wa kila siku.